Wachezaji ambao wanaenda kwenye hizi timu kubwa zenye pressure wametoka walipotoka wakiwa na uwezo mkubwa, lakini walipofika kwenye hizi timu hawakuweza kufua dafu.
Mm.
Huyu Pipino anakwenda mara baada ya Omari Omari kuondoka na kurejea klabu ya Mashujaa, ambayo unaona nafasi anacheza Pipino ndio kama nafasi ambayo alikuwa nayo Omari Omari ambaye kaenda Mashujaa nyumbani kwao alipotoka.
Mashujaa. Omar.
Tumemwona Omari Omari kabla hajatoka Mashujaa kuja Simba hakuwa mchezaji mbaya, lakini alipoenda Simba tumeona bahati mbaya aliyokutana nayo mpaka anarudi Mashujaa, hata kwa bahati mbaya acheze.
Ndio. Mm.
Kuna wakati tunasema atacheza, michuano iko mingi, atacheza michezo iko mingi, lakini wenyewe michezo mingi, hebu tujiulize Omari Omari alicheza mechi ngapi?
Mm. Miko mingi.
Utaona kwamba hakupewa nafasi, lakini ubora wake ulienda kuonekana si chochote si lolote baada ya kwenda na kukuta aina ya wachezaji aliyowakuta kule. Sasa imagine kwa Simba hii ambayo kwa sasa inasukwa upya, si ndio?
Ndio.
Ambayo inategemea kuingia kwenye michuano ya mashindano mbalimbali ya kiushindani. Simba unamsikia kila siku Mohamed Mo anasema shabaha yake ni Simba kuwa bingwa wa Afrika.
Bingwa. Mm.
Simba anaingia kwenda kuendelea na ufalme wake kwenye michuano ya kimataifa. Ni wazi hawawezi kwenda kujaribu na Pipino. Lakini ndio.
Sasa kwa nini vilabu viwe vinasajili mchezaji ambaye moja kwa moja anaona huyu hatatufaa? Kwa muktadha huo unaozungumza wewe.
Kusajili ni jambo moja na kumtumia mchezaji ni jambo la pili.
Sio matumizi mabaya ya fedha haya.
Mfano sasa na ndio kazi ya fedha pia. Kwa aina ya sajili ambayo inafanyika klabu ya Simba kwa safari hii tunaambiwa ni zaidi ya 100% anafanya kocha Fadlu mwenyewe.
Mm. Fadlu. Mm.
Na Pipino ameonekana kuwa ni kivutio machoni mwa Fadlu.
Ndio.
Fadlu ndo anajua kwa nini kamuhitaji, lakini kuna wakati nchi na michuano mingi.
Mm.
Kuna CRB Federation, kuna NBC Premier League, si ndio?
Ndio. Mm.
Michuano mama. Lakini pia vile vile kuna klabu bingwa.
Mm.
Hii yote Simba anacheza. Hatujajua huko mbele atapata mialiko ya michuano gani. Ulikuwa unasemaje?
Mm.
Kuna mchuano wa Muungano.
Tunasema hatujajua huko mbele kutakuwa kuna mialiko ya michuano gani ambayo bado nayo Simba itapata nafasi ya kwenda kushiriki.
Mialiko, Mm.
Sasa Pipino kuwepo Simba ni jambo moja, kutumika ni jambo la pili, lakini kwa aina ya sajili wanazozifanya Simba Sports Club na aina ya michuano ambayo walionayo mbele, ikumbukwe hawana kikombe kwa miaka 4 na hawajamfunga Yanga wana miaka 5, lakini pia vile vile wana uchu wa kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Jingine. Mm. Mm. 5 ya kimataifa.
Kwa hiyo ni wazi ukijaribu kuizoom na kuiangalia nafasi ya Pipino hauioni kwa sababu ya ukomavu wa kimichuano ambayo amekuwa akiipata Pipino.
Mm. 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 Ndio.
Mkesha mkubwa, mkesha wa farasi mweupe.